Msaada wa dharura. Kama mnavyojua, mvua kubwa zilizonyesha kati ya mwezi Disemba mwaka jana na Januari mwaka huu zimesababisha mafuriko makubwa nchini Tanzania, hasa katika wilaya ya Kilosa. Mafuriko haya yamewaacha watu maelfu bila makazi na pia yameharibu miundo mbinu yakiwemo madaraja na barabara. Mwezi uliopita, mara moja baada ya maafa haya, kama ulivyosema, Chama cha Msalaba Mwekundu Ufaransa kimetuambia kwamba hali katika wilaya ya Kilosa ilikuwa mbaya sana, na kimetupa shauri kuitikia ombi la msaada wa dharura lililotolewa na Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania. Basi serikali ya Ufaransa imeamua kutoa msaada wa dharura kwa waliokumbwa na mafuriko haya. Kama ulivyosema Mheshimiwa, serikali ya Ufaransa imetoa kiasi cha shilingi milioni 98 kusaidia zaidi ya familia 200 zilizokumbwa na mafuriko. Baadhi ya vifaa vitakavyonunuliwa ni vyandarua, mahema, vyombo vya kupikia kwa ajili ya familia ambazo hazina nyumba, na kama ulivyosema, madawa ya kusafisha maji ya kunywa na usambazaji.